Unakumbuka hii?
This Easter, I was at home in my village and I went to a shopping center. And there is a lady who walked to me. She had stopped there. And she told me, "You don't know how God used you to bless me." She told me in 2012, I was crying. I was childless. They had laughed at me. But you came to Bungoma to a women's meeting. It was actually women economic empowerment, but usually I make a prayer. And she said, "You called mothers, women that did not have children." She said, "I came in front. You prayed for me. And look, God blessed me with twins."
Huyo ni mama wa taifa ama ukipenda mke wa Rais William Ruto, Bi Rachael Ruto. Alikuwa anazungumza wakati wa kongamano la kitaifa la maombi la wanawake mwezi Mei mwaka huu. Alikuwa anasimulia kuhusu mwanamke mmoja ambaye alimwombea zaidi ya mwongo mmoja uliopita mwaka 2012. Mwanamke huyo alikuwa na tatizo la kupata watoto, lakini baada ya maombi ya Bi Rachael Ruto, miaka michache baadaye alibarikiwa na kupata watoto pacha. Na wakati wa Pasaka mwaka huu, mama huyo alimpata Bi Rachael na kumsimulia kuhusu maombi yalivyofanya kazi. Lakini kwa nini tuandike kwa mate ile hali wino upo? Nimempata huyo mama na leo hii atatuambia stori yake mwenyewe. Njoo nami.
Hey, hi Callen, how are you?
Hi. How are you?
Good to see you. I'm fine.
Good to see you too.
Karibu Syokimau.
Asante.
Kwa majina naitwa Matilda Makana, mzaliwa wa Bungoma County, jimbo la Bungoma. Najulikana kama mama ya watoto wengi, mother of many kwa mtandao. Na niko na historia kuhusu kuwa na watoto wengi kwa sababu nilikuwa na shida ya kupata watoto. Nilipoteza watoto watano na nikaanza kufanya kitu kinaitwa fostering of vulnerable children and orphans. Nilianza mwaka wa 2010 wakati nilikuwa nimepata talaka kwa kutokuwa kupata watoto. Mwaka wa 2012 nilikuwa na nafasi ya kukutana na Mama Rachael Ruto. Na huo wakati mama alikuwa amekuja katika hafla ya wamama kule Bungoma. Hafla hiyo ilikuwa imeandaliwa na Mama Margaret Makelo Lusaka ambaye ni mke wa Mheshimiwa Ken Lusaka ambaye ni gavana wa jimbo la Bungoma. Na huo wakati walimaliza hiyo hafla, mama alimaliza kwa maombi. Na alipokuwa anaelekea kumaliza kwa maombi, alisema kuna wamama hapo wamelia machozi ya kutafuta watoto, hawajafanikiwa kupata uzazi. Akasema iwapo mmoja wenu ako hapa na analia kwa sababu ya kutokuwa na mtoto, aje mbele nimuombee. Mimi nilijitokeza mbio, nikakimbia kabisa, nikafika pale mbele, nikapiga magoti. Nilijikuta nilikuwa peke yangu pale mbele. Mama akaomba, alipomaliza kuomba nikatoka mbele, hafla imeisha, kila mtu akaenda zake. Nimekaa, nimekuja nikapata mchumba mwaka wa 2017. For your information, nilienda kuombewa kama hata sina mume. Hata boyfriend peke yake sikuwa naye. 2017 nikapata mchumba tena. Mungu alinijalia kupata mapacha, watoto mapacha. Na nikaanza kukumbuka wale watu wote ambao walinisaidia katika maombi, encouragement, na mmoja wapo ni Mama Rachael Ruto ambaye aliniekelea mkono akaniombea. Nikawa natafuta mama wakati nilijifungua watoto wangu in 2020 February on 8th. Nimekuwa nikijaribu kutafuta mama since that time, nimwambie asante, kwa sababu wale wengine wote at least I made a point of reaching each one of them. Kila mwenye ameniombea, kila mwenye ameni-encourage, niliwafikia nikisema asante. Lakini Mama Rachael Ruto sikuwa nimepata nafasi ya kumwambia asante. Kuna wakati nilitafuta namba ya msaidizi wake nikapata, nikampigia, lakini hatukuafikiana kwamba nitaenda kuona mama, lakini nilimwambia kwamba kitambo kidogo, like 2 years ago, nikamwambia tafadhali naomba nione mama, aliniombea nikajifungua, nilijifungua watoto twins na sijapata fursa ya kuona mama. Akaniambia tutapanga. Haikufikia, hatukuwahi patana, hatukuwahi panga tena. Nikachukua watoto wangu, mimi pamoja na dada yangu, msaidizi wangu wa nyumba na ndugu yangu. Tulikuwa na gari ambayo ingetuwezesha sisi wote kuenda kufikia kwa hilo gari. Tukaenda nyumbani na tukaamua turudi on Easter Monday. So siku ya Easter Monday tukaamua kurudi, tukakuja, tukikuja tukifika Turbo, watoto wangu walisikia njaa.
Wakasema they wanted something to bite. At first ndugu yangu akaingia kwa petrol station ikapo Turbo. Tukaangalia, sikuona duka lolote. Nikamwambia hapa hapana, wacha tutafute kwingine. Akarudi nyuma. Tukaingia kwa maduka hapo, nikamwambia hapana, wacha tusonge mbele, there is a new supermarket on our way, tutapata, ilianzishwa juzi, inaitwa Manzini, we can get something from there, from the supermarket. Just a few meters from Turbo on your way to Eldoret. Tuliingia Manzini, tukapata kuna magari machache tu yameegeshwa pale, pia sisi tukaegesha gari letu, tukashuka. Wakati tunaenda kuingia katika ile supermarket la Manzini, mtu alipita mbele yangu, mwana wa kiume, na akanigonga na nguvu, alinigonga kabisa chap, na hakuangalia nyuma. Nilisimama nikajishika hivi kwa kiuno, nikasema vile mimi ni mwanamke ama. Huyo mtu hakuangalia nyuma na hakutuongelesha na hakusimama, aliendelea tu kwenda. Mi nikaingia supermarket na watoto, unajua watoto excitement, wakaanza kupick pick vitu zenye wanataka. Nyuma dadangu amebaki nyuma na msaidizi wangu wa nyumba. Ah, nao wamebaki wapi? Na kwa supermarket penye tumeingia, hata wenye wanauza tela na wale wenye wanasimamanga pale kwa vitu, kila mtu ametuangalia style yake. Then mi nikaangalia nyuma hivi, nikaona dadangu na msaidizi wangu wamefika. Nikawauliza, kwa nini tunaangaliwa kama si ni washukiwa? Are we suspects in this supermarket? Mbona kila mtu anatuangalia hivyo? Then teller mmoja akasema, madam, unajua rais yako hapa, mumeruhusiwa aje kukuja hapa? Watu hawajakuwa wakiingia, nyinyi mumeruhusiwa aje? Nikamwambia nani yako hapa? Akaniambia president ako hapa. Akasema ah, akatuambia this is his premise. Nikamwambia lazima nisalimie rais. Akaniambia hawatakuruhusu. Nakumbuka nikiambia msichana, he is our president. He's not someone's personal president. So he is our president. I must say hi to him. Akaniuliza anakujua? Nikamwambia yes, he knows me. Tukanunua vitu vyetu tukamaliza. Sasa wakangoja kuona kama tutaingia au kama tutafukuzwa pale penye sasa ni restaurant iko hapo, sasa rais yako pale, waone kama tutaruhusiwa kuingia ama hapana. Hakuna mtu alitusimamisha, hakuna mtu alitukataza kuingia. Tuliingia kwa restaurant, watoto wangu excitement ya kuona the president for the first time, wakashout jina lake. Alikuwa ameketi kama hapa kando, tukapita hapa katikati. Wakashout jina lake, nikawachuna, nikawaambia ngoja ako kwa mkutano, akimaliza mtamsalimia. Tukaenda kwa counter, tukaorder what we wanted. Tukitaka kwenda kukaa, tukae chini, tumeonyeshwa penye tunakaa kwa balcony hapo nje. Nikaona Mama Rachel amekaa hapo na pamoja na kijana yao Ruto na mjukuu. Mimi nilienda penye mama ako na nikapiga magoti.
Au kufukuzwa au kuzuiwa?
Sikufukuzwa, hakunizuia, alinishika tu mkono. Na kitu cha kwanza kuongea ni machozi yalitoka kwa macho yangu. Na nikamwambia mama, mimi naitwa Matilda, natoka Bungoma. Mwaka wa 2012 wewe ulikuja Bungoma kwa kikao cha wanawake na ukamaliza kikao hicho na ukasema kuna mwanamke anateseka kwa sababu ya watoto. Ule msichana aliyekuja mbele aliyekuwa amevalia nguo ya kitenge ya buluu ni mimi, naitwa Matilda. Mama, nimepiga magoti kusema asante. Watoto wangu ndio hawa, watoto wangu ndio hawa. First twin ndio huyu, second twin ndio huyu. Mama, nimekuja tu kusema asante. Mama akaniambia amka. Kanishika mkono akaniambia amka. Nikaamka nikasimama. Akaniambia wako miaka ngapi? Nikamwambia wako miaka 6. Wamefikisha miaka 6. Majina wenyewe wakamwambia majina. Nikaomba mama, tafadhali piga na watoto wangu picha. Akaniambia kwa sababu rais ako kwa mkutano, Matilda hatutapiga picha. Akaambia George, mtoto wao, kijana yao. Akaambia George, chukua namba ya Matilda, tukifika Nairobi panga na Matilda aniletee watoto. Sisi tukaenda tukaketi, tukasikizana hivyo. George akachukua namba, hata akaniflash. Tukaenda tukaketi penye tulionyeshwa hapo nje kwa balcony. Kwa restaurant imebaki tu rais, mkutano wake kidogo pale, Mama Rachel, George na mjukuu. Sisi tukaketi pale nje.
Security akakuja akasimama nyuma yetu. Mimi nikamuuliza, watoto wangu watapata fursa ya kusalimia rais? Naomba tu watoto wangu wasalimie rais. Hiyo security akatuambia, unaona penye umekalia hapa ndio penye rais anapitia. Lakini kwa moyo wangu nimefurahi kwa sababu nimekuwa nikitafuta mama. Finally nimepata mama. Wewe unaona watu wakati wanapata wakubwa hawa, kuna mwenye ataitisha kazi, kuna mwenye ataitisha pesa, kuna mwenye ataitisha whatever he or she wants. But that day nilifurahi kwa sababu neno asante ndio lilitoka kwa mdomo wangu. Nilipata ndoa mwaka wa 2008. Huo mwaka wa 2008 ndoa ilikuwa mzuri, nimepata mtu ambaye ameokoka, maisha ni mazuri. 2009 maisha mazuri kabisa, but 2008 tukajaribu kupata mtoto akakufa. Tukaja 2009 tujaribu bahati tena. Hata kabla tuseme tujaribu bahati, nilikuwa nimeshashika mimba ingine. Hiyo nayo ilitoka tu kama nimesimama, hata sikujua niko na mimba. Maliza kufanya usafi, naona miguu yangu ni chafu. Kwenda hospitali, kwa sababu si nini ya kawaida, ile inatoka mingi kabisa. Kwenda hospitali nikaambiwa, ulikuwa unajua ni mjamzito miezi 3? Sijui kwa sababu nimekuwa nikipitia normal nini ya wanawake, so I've attended, sasa sikuwa najua. Huyu akaaga hivyo. Tukakaa, chenye nilikuwa nimewapa ni kwamba siwezi tumia family planning. Na up to today I've never used family planning method. Nikashika mimba ingine the same year. Miezi 6 mtoto akatoka. Maisha kidogo ikaanza kubadilika huu mwaka wa 2009. Tukakuja mwaka 2010. I didn't give up. Nakumbuka 2010 mwezi wa kwanza mimi nilishika mimba. Fikisha tu miezi 2 ilitoka. Siku give up. Nilishika mimba ingine ya 5 which I carried up to term. Nikazaa mtoto mvulana. Nilikaa na mtoto wangu 24 hours. Mtoto akaaga. Hakuna daktari yeyote aliyeniambia shida ilikuwa gani. Huyu mtoto wa mwisho alipoaga, wakati nilizaa, nilijifungua, waliniambia kwamba alikuwa amechoka. Mtoto alikuwa amechoka. So mtoto akawekwa kwa nursery na akawekwa kwa oxygen. Unfortunately, this is what I was told by the doctor. Stima ilipotea and they didn't have backup. Hivyo ndio mtoto wangu alipoteza uhai wake. Kuanzia hapo mume wangu akabadilika, aliyekuwa akabadilika, akaanza kulala nje, akaanza kuwa violent, kuja kwa nyumba, nyumba haikaliki. Analala nje, akirudi kwa nyumba ni kichapo. Nikajaribu kueleza wazazi wake, I'm sorry they passed on. Nikajaribu kuwaeleza, hakuna mtu aliyetaka kunisikiza. Wakaniita majina, matusi yakazidi, madharau yakazidi, ikawa sasa ni nyumba mimi nimekodeshewa nyumba nikae hapo, mume hayuko. Na ndiposa niliamua kwamba siwezi endelea kukaa hayo maisha. Nikatoka kwa hiyo ndoa mwenyewe, it was on a Sunday, nikarudi kwetu. That was end of 2010, end of the year 2010. Mimi nikarudi kwa wazazi wangu, wakanipokea, nikaanza maisha upya. Na vile nilirudi nyumbani, mimi nilikuwa nimeanza kusaidia watoto wa watu, but from where they stay. Kila mtoto anakaa mahali penye kwao, but I assist in whichever way I can. Kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa ameniguza sana. Nilimsaidia nikiwa bado niko primary school, nikatoka boarding, nikanunuliwa baiskeli, nikaenda day school so that nitakuwa naenda kuchukua huyu mtoto during weekend na kaa naye Monday nampeleka. Nilikuwa natoka kwetu saa 9 asubuhi, ni drop huyu mtoto kwa nyanya yake, ni proceed to school. Roho yangu ikaniambia hapana, nenda chukua huyo mtoto. Kurudi huko kuchukua mtoto, napata huyo nyanya alikuwa ameaga. Huyo mtoto ako hapo, hana mbele wala nyuma. So nikachukua mtoto, that was my first child, nilianza kufoster.
Foster. Foster.
Nikachukua huyo na nikaendelea hivyo hivyo mpaka saa hii niko na watoto 30. Hawako kwa children's home because me I do what is called fostering. With fostering unakaa na mtoto kwa nyumba yako yenye unakaa, you share the same roof. Ukinunua nguo yako unamnunulia yake, chakula ambacho unakula wewe ndio chenye mtoto huyu anakula.
And for a children's home, wataenda wakae mbali na wewe from where you stay, na children's home haifai kuwe karibu, wanafaa kukua kivyao. Na mimi nilitaka kuwa karibu sana na hawa watoto. I want to know huyu mtoto ana grow from that stage, tabia yake ni gani, talanta yake ni gani. So I want to be there for these children all the time, and that's why I do what is called fostering. So fostering, nakaa nao kwa nyumba. Hapa Nairobi nyumba ni ndogo. Bungoma I had a very big house yenye ingetuweka wote. During COVID ungekuja ungetupata sisi na watoto wote kwa nyumba moja, lakini hapa kwa sababu nyumba ni ndogo, currently niko na watoto sita hapa kwa nyumba ambao wanaenda shule wakirudi. Kuna kadogo kenye kanafanya saba au huyu bado hajaanza kwenda shule, but kuna wenye sasa wako kwa mashule tofauti tofauti. But the first son I fostered ni mzazi sahii, he's independent. I have another daughter who is also independent, ni mzazi. Another one also is independent. Niko tu na mmoja ambaye aligraduate from Nyamache KMTC recently last year, ambaye bado anaendeleza masomo yake kwa wale ambao wako independent. But hao wengine bado wako mashule wanasoma. Amongst those people who supported me spiritually, physically, emotionally, she was one of them because she prayed for me. Aliniombea. Siwezi kana kwamba hakuniombea, aliniombea. And she's just amongst wale ambao waliniombea. Na nilieleza hapa awali kwamba wale wengine wote wenye walinisaidia in one way or another, niliweza kuwafikia na kusema asante. Wengi wao wamepokea mablanketi kutoka kwangu. Ukiwauliza wahubiri wenye wameniombea, ama hata ndugu yangu ama dada yangu ama anti yangu yeyote ambaye alinibariki na neno lolote la encouragement, ashapata baraka kutoka kwangu. Nishampelekea watoto nikamwambia ndia hawa na nimeshukuru sana. So amongst my list wenye sikuwa nimefikia peke yake alikuwa Mama Rachel peke yake. Sijapata fursa ya kukutana na mama. Bado mimi niko na roho ya shukrani. That is one. Two, kama mzazi, yeye pia ni mzazi. Ningependa watoto wangu wambariki kama vile walibariki hao wengine. Whichever gift they will give her, I'm ready for it. Watoto wangu wambariki jinsi walivyobariki wale wengine ambao pia walitusaidia. Then three, anene neno la baraka kwa hao watoto. Mengine mengi yatafunguliwa na shukrani. Maisha yangu ya ndoa saizi, I am single Callen. Ninalea watoto wangu kama mama tena kama baba at the same time. Mimi siwezi ambia mtu kwamba mimi na mume wangu tumewahi kosana ama tumewahi gombana. Alikuwa MCA, baba ya watoto wangu alikuwa member of county assembly, alikuwa deputy speaker. Hiyo wakati tungemuona kidogo then amedisappear, atakwambia ameenda Mombasa, ameenda wapi, so wewe uko hapo unadhania ni kazi. Na maisha ikaendelea hivyo, angekuja kidogo, aende, arudi, aende, arudi. Then kwa bahati mbaya mwaka 2022 akaanguka kura. Hiyo wakati akianguka kura sasa tena ameanza kurudi polepole. Amerudi wakati mimi nimetoka Bungoma nimehamia Nairobi because I've not been staying in Nairobi. Me, I came to Nairobi in 2022 after elections. Akakuja tukaongea, nakumbuka wakati tukienda kurudiana nili involve my eldest sister, tukakaa chini na tukasikizana, nikamwambia mimi sitaki kuhangaika kwa wanaume na sitaki pia kwenda huku napata baba mwingine niletee watoto wangu, sijui vile kutakuwa. Three, mtu ambaye atanielewa na the calling that I have with these other children. Mimi sioni gharama, mimi naona baraka. Lakini kuna ule mwenye atakuja kwa maisha yako apate ni gharama. Na nikamkubali, tukarudiana. Tukakaa vizuri kwa muda, tena akadisappear. Kaenda nyumbani, akakaa karibu mwaka, akarudi 2023. Akaona watoto wake mwezi wa 6, akaenda. Kuna wakati alirudi Disemba akakaa nao kidogo like wiki mbili, tena akarudi nyumbani. So I understood kuna vitu nyumbani ambazo zinafanyika lazima awe pale. So I had allowed him to. Lakini kwa simu mtaongea. 2024 bado trend ni hiyo tu ya kwenda kurudi, kwenda kurudi. 2025 ikafika, nikaona sasa ni mazoea. Hakuna kitu anafanya nyumbani lakini
Umezoea kwenda.
2025 aliona watoto wake mwezi wa 6. And something funny, hajaona watoto wake tena. Yesterday he sent me a message and I was shocked because we've not talked for quite some time.
Na nika ring kwa akili yangu kwamba the only time he sees his children is June. So it's now ringing in my mind, but I already made up my mind and made a decision kwamba I'll take care of my children as me. Kwa sababu sitakuwa nakaa ni mimi namuita husband day scholar. Ule anakuja, anaenda, anarudi. Yani ni kama even in a toilet you can know you knock before you enter. Even in a hotel you pay after eating. But for him he will come hivyo mikono mitupu, leave hivyo mikono mitupu na disappear hiyo muda yote, then he comes back. Niliona kama ni torture kwa watoto wangu. So I decided if he's there, he's there. And if he's not there again, let them know that he's not there. And as far as they're concerned, he is not there.
Oh, so wewe ndio ukaamua hiyo maisha ya day scholar hutaki.
Nikaamua hiyo maisha ya day scholar, husband day scholar, me I don't want. But I am on James 1:27. I'll stay holy till eternity. Yes.
Hutaki, umesema James 20.
No. Sitaki kujichanganya. Pure religion in God's eyes is taking care of orphans and widows and to stay pure and never to depart from it. That's James 1:27.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na akijaribu kuambia arudi juu ni baba ya watoto wako.
Wacha abaki kuwa baba. I can't change it.
Oh.
But kurudi is a no.
Kukurudia wewe it's a no.
No, it's a no. Ni baba ya watoto, I can't deny, but kurudi it's a no. It's a no.
Umejionea mwenyewe, umejisikilia mwenyewe. Story ni ya Mama Matilda Makana, mama wa watoto wengi tu, lakini cha maana ni mama wa watoto hawa wawili, watoto ambao alijaliwa baada ya maombi ya Bi Rachael Ruto. Anasema imani yake, maombi yake yamemfikisha mbali. Mimi ni Callen Omae.